KTN, Nairobi.
The leaders allied to President William Ruto have led a fresh political onslaught against former President Uhuru Kenyatta, accusing him of engaging in partisan politics instead of acting as a statesman. Speaking in Msambweni, Kwale County, the leaders said the former president should conduct himself like a retired civil servant. The remarks were made during MP Faisal Bader football tournament, which also doubled as a political rally. Our reporter Clement Masombo has more.
Politics overshadowed sports at the MP Faisal Bader football tournament in Msambweni constituency as senior leaders aligned to the Kenya Kwanza administration launched a scathing attack against former President Uhuru Kenyatta. President William Ruto's aide Farouk Kibet, together with Mining Cabinet Secretary Hassan Joho, accused the former head of state of being overly preoccupied with the affairs of other political parties, claiming his actions risk destabilizing the country's political environment. They argued that having left the office, the former president should maintain neutrality and allow the current administration to run the affairs of government without interference.
Wa Pwani. Sisi tumuunge mkono Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto 2027 ndio 2020, 2032 ndio hata wao wacheze kayamba letu, wacheze wasicheze.
Mnawaambia washindwe ama wasishindwe? Wewe kama umetawala Kenya, my friend, you have two choices. Choice ya kwanza ni kwenda retire. Choice ya pili ni kwenda retire. Yule mtu anataka kufinance fujo ODM, tunawaambia washindwe ama wasishindwe?
Mtu atumie wasta wake. And you know it is very foolish for anyone to imagine that you'll follow a retired person and succeed. I mean, how?
Meanwhile, Mombasa Governor Abdulswamad Nassir, who is also the ODM deputy party leader, confirmed that he recently held talks with President William Ruto. Nassir said the Orange Democratic Movement will continue working with the Kenya Kwanza administration under the broad-based government framework.
Ile kamera ambayo kwamba mnataka kuangalia, mimi nawaambia, mimi nimepatiwa nafasi ya hawa waungwana walioko hapa. Kama nilienda kumwona William Samoei Ruto, shida iko wapi? Na nyinyi tena, waache hiyo kumwona juzi, nitamuona Januari, nitamuona Januari katikati, nitamuona Februari, nitamuona Februari katikati.
Sisi watu wa pwani lazima tujipange na tusikubali kupangwa tena kama vile tunafanywa kila wakati. Kuna wengine saa hii mnawaona wamekaa wanaanza kuzungumza ya kwamba ati wao ndio watatengeneza serikali wakati ule unaokuja.
Yaani wewe ni sawa kushikana wakati huo, lakini saa hizi kwa sababu Ruto ameamua atafanya kazi na wananchi wote ndani ya Kenya hii katika serikali ya broad base ni makosa. Tunataka kuambia sisi tumejipanga ndani ya broad base.
The remarks come in the midst of renewed political realignments, with the broad-based government continuing to reshape Kenya's political landscape. Clement Masombo, KTN.
But even as politics continue to take center stage, remember, we continue to tell you that we